Mikononi mwako katika jina lake Yesu. Amen. Tukae. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina, amina. Hebu tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 44 mpaka 46. Leo utajifunza kujitoa kwa ajili ya mambo ya kiroho. Kujitoa kwa ajili ya mambo ya kiroho au kugharimia mambo ya kimungu. Kugharimia mambo ya kimungu. Bwana asifiwe. Nishangaa kwenye ibada ya Kiingereza somo naenda kulisoma, tumejifunza pia kwa sehemu. Si mimi niliyefundisha ibada ya Kiingereza kwa wale ambao hawakuwepo. Mathayo sura ya 13 sio somo geni sana, lakini Mungu anakusudia kitu kutufundisha leo. Amen. Mstari wa 44 mpaka 46, Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu mzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Bwana asifiwe. Hii mifano aliitoa Bwana Yesu mwenyewe akijaribu kuonyesha uthamani wa ufalme wa Mungu. Amen. Akionyesha uthamani wa kumcha Mungu au wa kuwa na ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Na alifananisha ufalme wa Mungu na hazina iliyofichika. Bwana asifiwe. Hazina ni kitu cha thamani. Haleluya. Kwa hiyo ile, kwa sababu ni kitu cha thamani, na katika lile shamba ilikuwa imefichika haionekani, huyu mtu akagundua ndani ya shamba kuna kitu cha thamani ambacho wengine hawakijui, na mwenye shamba naye hakukijua, kwa sababu huyu alipogundua aliamua kwenda kuuza vitu vyote alivyo navyo ili alinunue lile shamba. Haleluya. Kwa hiyo kama alikwenda kuuza vitu vyake vyote, aliangalia kwamba vitu nilivyo navyo nikiviuza vyote, uthamani wa kitu ambacho nitakipata ni kubwa kuliko vitu nilivyo navyo. Kwa hiyo alijua kwamba hata nikiuza nyumba, hata kama nikiuza gari, hata nikiuza mifugo yangu, nikilipata hili shamba nitapata nilivyo navyo zaidi ya mara mbili. Haleluya. Kwa hiyo aliona uthamani wa kile kitu alichokuwa anakihitaji. Haleluya. Kupata hazina ni sawa na kupata wokovu. Wokovu ni wa thamani katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini wokovu ni wa thamani? Kwa sababu ni wa thamani kwa sasa tukiwa hai na baadaye ya maisha ya milele. Maisha ya sasa tuna ahadi ya baraka za Mungu, kutembea na Mungu, kulindwa na Mungu, kuponywa na Mungu, kufunikwa na utukufu wake, na baada ya hapo uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Petro alipoona mambo yamezidi kuwa mengi akamwambia Bwana Yesu, tunakufuata wewe, tutapata nini? Haleluya. Akaambiwa mtapata mara 100 hapa duniani.
Na baada ya hapo uzima wa milele. Kwa hiyo hatujapoteza, haujapoteza kwa kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wewe ambaye bado hujampata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo unaalikwa ili umpate Yesu katika maisha yako, ili upate vile vitu vya thamani. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mwenye shamba alikwenda kuuza vyote. Kwa nini nasema wokovu ni wa thamani? Kwa sababu inabidi tuviache vitu vyote. Amen. Vyote ambavyo tumevishikilia lazima tuviache, kwa sababu hiyo ni mizigo ambayo haitakusaidia. Haleluya. Ufalme wa mbinguni ni wa thamani kuliko chochote hapa duniani. Huwezi kulinganisha na lulu. Amen. Huyu alikwenda kuuza vyote ili aipate lulu. Mfanya biashara alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Maanake alitaka kitu cha thamani. Amen. Hazina, ukisoma katika Biblia, Mungu anaionyesha kama kitu kilichofichwa hakionekani. Huyu aliyenunua shamba bado alitafuta kazi, alipatwa na kazi ya kuichimba. Kuwa na shamba peke yake isingemsaidia yeye kupata hazina iliyofichwa. Ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya 45, Isaya 45 mstari ule wa 3 anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndani ya hazina kuna vitu vingi. Hivyo vilivyofichwa ndani ya hazina ni vingi. Ndani upo uzima. Ziko baraka nyingi ambazo Mkristo lazima achimbue, azipate ili ziwe za kwake. Haleluya. Ndani iko afya, ndani upo uponyaji, ndani upo ushindi, ndani kupo kufanikiwa. Kila baraka iko ndani, kwa sababu Bwana anataka watu watakaozamia waipate. Sasa kuizamia na kupata hazina si kitu chepesi. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi sana wanasema wanataka kumfuata Yesu, lakini hawaangalii gharama ya kumfuata Yesu. Ndio maana wanaamua alafu wanaishia katikati. Wanapoona gharama za kumfuata Yesu, wakiangalia mambo gani wanapaswa kufanya ili wadumu kukaa na Yesu, inakuwa mwendo mfupi, alafu ni kama gari iliyoishiwa mafuta inazima. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wale wanaodumu kukaa na kutembea na Mungu katika maisha yao si wote. Luka kitabu, soma Luka 14 mstari wa 25 mpaka 30. Luka 14 soma 25 mpaka 30.
Luka sura ya 14 mstari wa 25 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi. Baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu anafananisha na mtu ambaye anataka kujenga nyumba.
Maisha ya kumcha Mungu au kuishi pamoja na Mungu ni sawa na mtu ambaye anataka kujenga nyumba, lazima aketi, ukae chini, upige gharama. Umsingi utagharimu kiasi gani? Kuta zitagharimu kiasi gani? Je, nitamaliza mpaka paa? Usije katika kichwa chako ukajenga ukaweka ramani kubwa ukashindwa kuimalizia nyumba. Watu watafanya nini? Watakucheka. Bwana Yesu alikuwa anaonyesha iko gharama katika maisha yetu tunapogusisha habari za ufalme wa Mungu. Amen. Pale tunapotaka kumfuata Yesu Kristo iko gharama. Vile ambavyo tunapasa kuviacha ni gharama. Pale tunapima kuwa na Kristo au kutembea na Kristo au kuacha vitu ambavyo vinaweza vikatuzuia sisi tusitembee na Mungu wetu. Haleluya. Kizazi cha leo hakitaki gharama. Amen. Hakitaki usumbufu. Hakitaki. Kinataka maisha ya kumwabudu Mungu kwa ulaini. Na ndio maana wengi wanachukuliwa kirahisi na imani potofu, kwa sababu wanataka urahisi. Haleluya. Anataka urahisi. Ndio maana kama hata leo nikikwambia nikupe hiki Mungu atakuponya, utataka hicho cha urahisi. Kama ni cha kunywa, kama ni kuvaa kitambaa. Haleluya. Kama nikikupa keki, utapenda kula keki, afu ukipona si unaenda zako nyumbani. Kirahisi. Keki si tamu. Bwana asifiwe. Hakitaki usumbufu kizazi cha leo. Hakitaki kutafuta hazina. Hakitaki kutafuta vile ambavyo Mungu anataka sisi tuvitafute. Yeye anasema nitafuteni nanyi mtaniona. Haleluya. Lazima tumtafute Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wokovu ndani yake, mwingine anasema ni kama furushi, ndani yake kuna vitu vingi. Mvivu wa kufungua hilo furushi hawezi kupata kitu chochote. Bwana asifiwe. Hawezi kupata kitu chochote kwa sababu hataki udhia, hataki kujisumbua. Amen. Kwa hiyo kwa jinsi hii kila mtu hujaribiwa kulingana na sifa zake. Bwana asifiwe sana. Mithali 21:21. Mithali 27:21 ukifika soma.
27.
27.
Mithali 27:21, neno la Mungu linasema, karibu ni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake.
Amen. Haleluya. Kila mtu na sifa zake ulizonazo pia hujaribiwa hivyo. Amen. Hii mithali ilikuwa na maana kwamba unavyozidi kuchimbua ndivyo sifa zako zinavyoongezeka. Amen. Kila mafanikio makubwa kuna gharama ya kuwekeza. Amen. Na ndio maana kuna mfano wa mafanikio, kuna sawasawa na shamba jipya. Nimewatolea mfano wa shamba jipya. Kama unataka hilo shamba liwe, unataka kulianzisha, utakuta msitu. Huo msitu hawezi kuwa shamba, lazima wewe ubadilishe msitu uwe shamba. Amen. Lazima ukate miti. Ndio jamani? Ukate miti. Uhakikishe ile miti imeondoka. Uchimbue visiki. Vitoke vile visiki. Ukishamaliza kuvichimbua vile visiki, uanze kutifua udongo. Sio kazi nyepesi. Jasho litakutoka. Amen. Pesa utatumia. Amen. Baada hapo ndio shamba itakuwa tayari kupandwa. Lakini bado hutapata mavuno, lazima upalilie, uvune, ulimie mahindi yako ili uvune upate kitu. Haleluya. La sivyo utanunua shamba utasema Hili shamba limenunuliwa la fulani, lakini hautapata faida wala mazao ndani ya hilo shamba. Manake iko gharama ya kutengeneza. Haleluya. Kutengeneza shamba jipya ni mfano tu wa maisha yetu ya kiroho. Amen. Nimesema katika kitabu cha Isaya 55 mstari ule wa 6 na wa 7 anaelezea mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hebu soma Isaya 55:6.
Isaya 55 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Anaposema mtafuteni, maana yake hayuko mahali pa wazi, si ndio? Hajakaa mahali ambapo kila mtu anaweza kumuona. Lazima utafute. Yupo wapi? Haleluya. Yuko wapi huyu Bwana? Manake lazima utafute mbinu. Unaweza kuwa yuko mahali fulani ukakuta pale hayupo. Au inawezekana yuko chumba cha ndani. Kuna vikwazo mpaka umfikie. Lazima uvivuke. Mtafuteni Bwana. Amen. Anaposema mtafuteni, manake kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya ili umkute pale alipo. Haleluya. Na kila ashindaye michezo hujizuia katika yote. Waebrania 9:25. Hujizuia. Kama unataka kushinda katika michezo, lazima ujizuie. Ndivyo mambo ya kiroho yalivyo. Kule kujizuia ndio gharama. Amen. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, Mtume Paulo anasema, na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha wahubiria wengine mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Anasema na utesa mwili wangu. Manake kuna mambo alikuwa anafanya ambayo alikuwa anajizuia ili kuutesa mwili wake upate kufanikiwa katika mambo ya kiroho. Haleluya. Lakini sisi pia tujifunze leo kama wana wa Mungu, tunapaswa kufanya jambo litakalotugharimu ili kudumu kupata maisha mazuri ya kiroho. Haleluya. Kuna mambo mengi ya kufanya, lakini mimi nimechagua siku ya leo tuangalie mambo matatu ya muhimu sana, na hayo ukiyakwepa utasuasua. Inawezekana ukasumbuka sana, ukapata shida, utapata ule mtiririko mzuri wa maisha ya kiroho maishani mwako. Amen. Lazima gharama ya maombi iwepo. Gharama ya maombi iwepo. Maombi ni mahusiano. Unatengeneza mahusiano na Mungu wako. Bwana asifiwe. Unatengeneza mahusiano. Maombi ni kama daraja lako. Haleluya. Mahali ambapo unaweza ukakaa na Mungu wako ukaanza kuongea naye. Yaani kutoa muda kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 55 kuanzia mstari wa 16 na 17, Mfalme Daudi anasema, nitamwita Bwana asubuhi, mchana na jioni. Nitamwita Bwana. Maana yake atakaa mbele za Mungu wakati wa asubuhi, lakini atatafuta wakati wa mchana akae mbele za Mungu, na wakati wa jioni akae mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Nifundisha Jumatano habari za maombi, na huu mstari tuliutumia. Kwa maana kuna gharama ya kukaa katika hayo. Bwana asifiwe. Hatutakuwa, watu wengi hawana bidii hiyo, hawana muda. Kwa sababu kwao wanaona ni kupoteza muda. Bwana asifiwe. Tenga muda wa maombi, jumuika na wengine katika maombi, kwa sababu unataka utembee uweponi mwake, utembee katika uwepo wake. Haleluya. Sasa lazima utengeneze Maisha ambayo yatakusaidia baadaye. Haleluya. Unawekeza kwa njia ya maombi. Anasema lazima uwekeze kiasi cha kutosha ili upate matokeo bora mbele. Sasa unawekeza. Ukiwa mvivu katika maombi, manake unawekeza vitu vibovu mbele. Lakini ukiwa na maombi ya kutosha, unajitengenezea mazingira ya mazuri mbele ya ushindi katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu gani? Tunaishi katika hali ya vita, na vile vita sisi hatuwezi kushinda pasipo Mungu kuwa pamoja nasi. Na njia mojawapo ya kutembea na Bwana, lazima tuwepo katika hali ya kumwomba Mungu siku zote. Haleluya. Maisha ya kiroho yana sehemu kubwa ya mafanikio yako. Kwa hiyo usiseme sina muda. Lazima utafute muda ili uwe na mafanikio. Haleluya. Ili uwe na mafanikio. Ukipata muda soma kitabu cha Ayubu sura ile ya 29 kuanzia mstari wa 2 mpaka 18. Ayubu anazungumza vitu vikubwa vizuri, vizito. Jinsi ambavyo alipokuwepo mbele za Mungu yaliyokuwa yanatokea. Anazikumbuka hizo nyakati. Mambo yaliyosababisha yeye afanikiwe. Hebu tusome kwa ufupi. Hatutaweza kusoma sehemu zote. Ayubu sura 29. Ukifika soma kuanzia mstari ule wa 2.
Neno la Mungu linasema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hata taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaa wasinene, na kuweka mikono yao vinywani mwao. Sauti yao masheki ilinyamaa, na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. Kwa sababu nalimuona maskini aliyenililia, nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha.
Amen. Unaweza ukasoma baadaye, lakini unaonyesha jinsi ambavyo alitembea katika uwepo wa Mungu. Amen. Haya yote yalikuwa yanatokea kwa sababu alitembea katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anafanya yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunapokikaribia kiti cha rehema, kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, anasema na tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Manake tunawekeza, tunavyozidi kutafuta uso wa Mungu maishani mwetu, tunawekeza mbele za Mungu. Tukikosa muda pamoja na Mungu, basi uharibifu utakuwepo katikati ya maisha yetu. Amen. Tutatafuta vitu vya urahisi. Kanisa likianza kutafuta vitu ambavyo ni rahisi sana kwao, adui atakuletea kitu kisichofaa. Kwa sababu si vyote ving'aavyo ni dhahabu. Kwa hiyo utakiletewa kitu ambacho wewe utaona kama ni dhahabu, si kumbe sio, imepakwa tu rangi ya dhahabu, lakini uthamani wake haupo. Haleluya. Lakini tukizama tukatafuta hazina ile iliyofichwa ambayo Mungu anataka sisi tukae nayo, kwanza inadumu. Haleluya. Inakaa. Hata muujiza wa Mungu unakaa. Haupeperushwi. Sio mwepesi ukapeperushwa na upepo. Bwana asifiwe. Adui anapotuletea vitu vyake vinakaa kwa muda tu afu vinapotea, kwa sababu sio original, si halisi. Amen. Kama Mungu ni mchungaji wako mwema, basi itabidi utafute muda wa kukaa naye katika maisha yako. Lazima tuwekeze kwa Mungu kwa njia ya maombi. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunapoomba, tunapokuwa na nafasi ya kumwomba Mungu, tunapata uongozi wa Mungu katika mambo mengi. Mungu anatuongoza kitu cha kufanya, au uongozi wa kimungu na kuwepo katikati yetu. Hekima ya kimungu inakuwepo katikati yetu. Tunakuwa na ushindi katika maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anakuwa pamoja na sisi. Mkono wake ulio hodari hautupungukii. Amen. Usipende maisha mepesi katika maisha ya Kikristo. Kwa sababu maisha mepesi ni rahisi sana kurushwa huko na kule. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa na nguvu za rohoni. Huwezi kuzipata nguvu za rohoni kama hutatumia gharama. Gharama ni kuomba. Bwana asifiwe. Namba 2, maana hilo naendelea kulifundisha habari za maombi. Tulianza Jumatano, sikumaliza. Tunaendelea kujifunza habari za maombi. Kujifunza, gharama ya kujifunza neno la Mungu. Lazima ugharimie kujifunza neno la Mungu. Kwa sababu unapojifunza neno la Mungu unaongeza ufahamu, unaongeza maarifa ya kimungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ndio maana Mtume Paulo sehemu nyingine alizungumza akasema, nina mengi ya kuwaambia lakini mmekuwa wavivu kusikiliza. Watu wavivu hawana muda wa kwenda nyumbani mwa Bwana kuketi kujifunza. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alisema sisi weusi ukitaka tukose kitu, ukitaka tukikose hicho kitu, kiandike. Huwa hatupendi kusoma. Amen. Huwa hatupendi kusoma. Huwa tunapenda kusimuliwa simuliwa tu, lakini kusoma au kuvitafuta vitu hatupendi. Yaani imekuwa sio jadi yetu. Sasa ukiandika kitu hicho kitu tumekikosa. Ndio maana hata mahali mengine unaweza kuonyesha kwamba umewekwa sign, pita pita kulia, yeye atapita kushoto. Sasa mbona umepita kushoto? Anasema nilikuwa sijasoma, wakati kibao kimewekwa pale. Bwana asifiwe. Tujifunze kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Isaya sura ya 5 mstari wa 13.
Isaya sura ya 5 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Amen. Mungu anasema watu wangu wamechukuliwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. Hatuna maarifa ya kimungu. Bwana asifiwe. Ule ufahamu hatuna. Unajua wazungu wanasema knowledge is power. Tunahitaji kuongeza ufahamu maishani mwetu. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa tumepata kuangamizwa. Adui ametuangamiza. Ndio maana maandiko yanasema wala msiache kukutanika kila itwapo leo, ili tupate kujifunza neno la Mungu, tuongezewe maarifa. Maarifa yaongezeke katika maisha yako ya kumcha Mungu. Amen. Kwa sababu kitabu cha Mithali 1:7 anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Hapo alipokuwa anasema kuongezewa maarifa, sio kwa maana kwamba labda kwa maarifa ya duniani, namna ya kisayansi. Maarifa katika Mungu. Maarifa katika Mungu. Uwe na maarifa ya Mungu, tafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunahitaji ufahamu wa kutosha wa ndani katika Mungu ili haki zetu zisipotee, ili tusichukuliwe mateka na adui. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo ufahamu tulio nao katika maisha yetu inategemea vitu gani vimeingizwa katika ufahamu wetu. Kwa sababu hivyo ndivyo vinatupelekea sisi kufanikiwa ama kutofanikiwa. Lakini yeye ambaye ana maarifa ya Mungu katika maisha yake lazima atafanikiwa. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 37, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki akiachwa na Mungu, wala uzao wake ukiomba chakula. Amen. Tunafahamu anayeombaomba manake ana njaa, sio? Ni maskini. Kama uzao wako Mungu atauponya, manake utafanikiwa, utajitajirisha, hautaombaomba. Bwana asifiwe. Tunahitaji ufahamu wa kimungu ili tusipotee, ili tutembee na Mungu. Lakini iko gharama ya kuketi na kujifunza hilo neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa, tujifunze neno la Mungu ili ufahamu uwepo ndani yetu. La sivyo tutaitwa huko, Yesu yuko kule, tutakimbilia, tutafika kule. Hayupo huko. Tutaitwa na mahali pengine, tutakuwa watu wa kukimbia kimbia kwa sababu hatutaki kujifunza maarifa ya kimungu. Kwa sababu tukikaa tutajifunza. Bwana asifiwe. Unajua wanasema yuko mayesu wako wengi. Kuna mmoja anaitwa Ba Yesu. Mwewe kusoma kwenye Biblia? Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kufanya nini? Kusoma na kuonya na kufundisha. Kusoma manake ujifunze neno la Mungu, ukubali kufundishwa. Ndio maana pia Biblia inasema yeye asiyetaka mafundisho hata kama amepita cheo amejivuna na wala hana Mungu moyoni mwake. Kwa maana hiyo sisi sote tunapaswa kuketi na kujifunza neno la Mungu. Amen. Kubali kujifunza. Hasa hapa mtumishi anamwambia Timotheo, anamwelekeza. Amen. Ufanye bidii katika kusoma. Unaona hilo neno bidii? Ufanye bidii katika kusoma. Kanisani kwetu hapa tunarushiana neno kila siku asubuhi kwa wale wenye simu janja. Bwana asifiwe. Wangapi leo wenye simu janja wamesoma neno la leo? Mmoja. Wengine watasoma wakitoka hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine atakwambia sina bando labda. Lakini inaonyesha jinsi ambavyo kule kujifunza, unajua, kwa sababu wakati mwingine hata kusoma Biblia, kukaa na kujifunza na kusoma Biblia, hatuna muda huo wa kutosha. Tuko busy katika mambo yetu ya kutafuta tafuta pesa na mambo mengine. Kwa hiyo hatuna muda wa kujifunza na kusikiliza Mungu anasema na nini, anasema nini na mimi leo. Tukasema basi turushiane na neno walau utalipata. Bwana asifiwe. Haleluya. Mstari wa 15 na 16 pale pale, hebu soma.
Katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Amen. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri Kwa watu wote. Kwa hiyo kumbe unapojifunza neno la Mungu, kuendelea kwako kunakuwa dhahiri. Haleluya. Kunakuwa dhahiri, hakuna uficho. Maendeleo yako yanaonekana. Tunapojifunza, tumesema ni hazina, si ndio jamani? Kwa hiyo unapopakua kule ndani ya hazina, kuendelea kwako kunakuwa dhahiri. Haleluya. Mungu manake anapokubariki, tutajua kwamba umebarikiwa. Tutajua umebarikiwa. Amen. Siku nyingine nilisema tulikwenda kuhubiri mahali tukakuta mtu sio mlevi, si mlevi, si mzee, sio mzee, sio kichaa, yani yuko katika hali mbaya. Nywele nyingi, mchafu, nguo chafu, mbovu, zimeraruka, hazifai. Lakini tulipokwenda kuhubiri yule mtu akasikiliza neno la Mungu. Tulipomwombea Mungu akamfungua, akamweka huru. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu vijana wakamchukua wakaenda kumwogesha, wakamkata na nywele vizuri, wakampeleka saluni, wakatoa na madevu na nini, wakamtafutia shati na suruali. Haleluya. Walipomleta mbele ya kanisa, kila mtu alishangaa. Yule ndio huyu. Amen. Ameshabadilika. Neno la Mungu limeingia ndani ya moyo wake. Haleluya. Baada ya wiki moja na wiki moja, wiki mbili, tulifikiri ni mzee, kumbe ni kijana kabisa. Amen. Maendeleo yake yakaanza kuwa dhahiri. Bwana asifiwe. Baadaye akaanza kujishughulisha, akaanza kupata na kazi. Siku nyingine amekuja kanisani kafunga na tai vizuri na koti. Haleluya. Unajua watu wakaanza kumshangilia Mungu kwa jinsi ambavyo kwa muda mfupi amebadilishwa. Mungu amembadilisha. Neno limembadilisha. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linabadilisha, linageuza, linakutengeneza, linakufanya kuwa chombo kizuri. Yule alibadilishwa na maendeleo yake akawa dhahiri kabisa. Je, tunapata nafasi ya kulisoma neno la Mungu? Bwana asifiwe. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno la Mungu linatutakasa. Neno la Mungu linatuponya. Ndio maana anazungumza pia, anasema Yesu anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu linapoingia ndani ya maisha yetu au ndani ya moyo wako, linasababisha uzima, linasababisha uumbaji. Toka utosi wako mpaka uwayo, uzima wa Mungu unatembea katika mishipa, nyama, damu na mifupa yako. Hiyo mishipa, hiyo mifupa, hiyo damu ulionayo inasikia neno la Mungu, kwa sababu wewe umeumbwa na Mungu. Na Mungu amelitoa neno lake, amelituma neno lake ili lituponye. Bwana asifiwe. Haleluya. Litamani neno la Mungu, jifunze neno la Mungu, tembea na neno la Mungu, kaa ndani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Utaimarika katika imani. Joshua 1:8.
Joshua 1:8 neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wanapenda mafanikio, lakini hawataki njia mzuri ya mafanikio. Wanataka mafanikio ya kwa njia rahisi. Lakini Mungu anasema hapa, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, manake neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Hapo anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Sio kidogo, utastawi sana. Bwana asifiwe. Wangapi wanapenda kufanikisha njia zao? Oh, barikiwe. Nimeona wawili tu ambao hawataki. Wangapi wanapenda kustawi sana? Mungu akubariki. Sasa tafakari neno la Mungu, liishi hilo neno, utastawi. Amen. Utastawi katika maisha yako, sio utastawi tu, utastawi sana. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wanakaa chini ya Gamalieli kujifunza neno la Mungu. Mtume Paulo alikaa miaka 3 kabla hajahudumu akijifunza neno la Mungu, akikaa kujifunza neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu likusaidie katika maisha yako. Haleluya. Neno ni neno. Ukiwa na neno ndani ya maisha yako utakuwa imara. Amen. Utakuwa imara katika maisha yako, kwa sababu neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Bwana asifiwe. Neno la tatu, gharama ya tatu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua sisi Waswahili wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake. Sasa unazitumiaje nguvu zako hizo kwa ajili ya Mungu? Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu sura ya 6 na mstari wa 5. Hebu soma Kumbukumbu ya Torati sura ya 6. Amen. Nitaka neno lile, na kwa nguvu zako zote. Tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote. Manake lazima nguvu zako zitumike ili Mungu akufanikishe. Wengi hawapendi kutumia nguvu zao kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Nimesema mafanikio makubwa yanahitaji kuwekeza kwa nguvu. Lazima Mungu akushughulishe au ujishughulishe kwa ajili ya Mungu. Yeye anasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, na mengine yote mtazidishiwa. Manake tumtangulize yeye, tumpe nafasi ya kwanza. Haleluya. Kadiri unavyojitoa kwa Mungu ndivyo Mungu anavyozidi kuwekeza katika maisha yako pia. Siri hiyo wengi hawaijui. Amen. Kama ambavyo unahitaji kuwekeza ili kufikia malengo yako, na sisi pia tunahitaji kuwekeza zaidi nguvu zetu nyingi kwa Mungu ili Mungu atimize makusudi. Hebu soma kitabu cha Yohana 9 mstari wa 24. Yohana 9 mstari wa 24.
4. Neno la Mungu linasema, basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpe Mungu utukufu. Mpe Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu ametenda kwa huyu mtu. Kwa hiyo Mungu anatenda jambo kubwa maishani mwake, anamponya. Amen. Tunahitaji kutumia nguvu ili Mungu apate kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi tunapozungumza habari za kumtumikia Mungu, hata katika maisha ya leo wengi hawana muda. Amen. Hawana muda kwa ajili ya Mungu.
Hawana muda. Sasa Mungu anataka ujitoe ili kuonyesha. Tumesoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 na mstari ule wa 5, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Watu hawataki kutumia nguvu zao kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nayo ni gharama, kutoa muda kwa ajili ya Bwana. Wengi wanapenda kupumzika. Ndio maana saa ambayo angepasa angetumia kwa ajili ya Mungu, anafanya kitu ambacho wala hakimletei faida kubwa. Amen. Wengi wanafanya vitu ambavyo wala havina faida katika maisha yao. Amen. Unapima, lakini shetani anatudanganya. Wakati mwingine tunaweza tukakaa tukaangalia say tamthilia, chukulie mfano. Mwingine mpira. Na anapotaka kutoa muda wake kwa ajili ya Mungu saa kama hiyo, lazima kikwazo kiwepo. Bwana asifiwe. Haujaona, unaweza ukasoma gazeti juu ya jambo fulani, hadithi hadithi, lakini ukichukua Biblia unalala, unasinzia. Si ndio jamani? Bwana asifiwe. Amen. Tunapotaka kufanya kitu fulani cha kimungu, kunakuwa na upinzani. Adui anakiingiza kitu ambacho kitasababisha usitende kitu cha kimungu. Adui siku zote ni mharibifu kwetu. Kwa hiyo watu kuwekeza wanafikiri ni kuwekeza pesa tu. Hapana, sivyo hivyo. Haina maana hiyo. Maanake wakati mwingine katika mambo masuala ya pesa ndio tunakimbizana kule na kule, tuwekeze, tuwekeze, tuwekeze. Lakini Mungu anataka sisi tufanikiwe. Kama alivyosema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Amen. Mungu anaweka ufahamu ndani yetu. Hebu some kitabu cha Mithali 6. Mithali 6 mstari wa 9 mpaka 11.
6 mstari wa 9 mpaka wa 11, neno la Mungu inasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Mpaka 11. Natosha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anazungumza pale, ewe mvivu utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Amen. Inawezekana ni kulala usingizi kabisa. Huyu mtu amesababisha uvivu wake, lakini pia kutojishughulisha, kutoruhusu ufahamu wa Mungu ukajua ya kupasayo kutenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Kwa sababu kwa Mungu ndio mahali pekee tunaweza tukawekeza ikalipa katika maisha yetu. Tunapomtumikia Mungu, tunapotumia nguvu zetu kwa ajili ya Mungu, Mungu hatuachi. Amen. Mungu hatuachi. Tulisoma kitabu cha Sunday School, tumesikia watoto wa Sunday School wadogo wamezungumza habari za Ezekia mfalme, si ndio jamani? Kwamba Ezekia ilikuwa afe, lakini akamkumbusha Mungu yale aliyoyatenda, yale ambayo ameyafanya kwa ajili ya Mungu. Akasema, Mungu kumbuka nilivyotembea mbele za uso wako. Kumbuka. Sisi tusiposhughulika, tusipofanya kazi ya Mungu, utamkumbusha nini Mungu? Haleluya. Utamkumbusha kitu gani? Ewe mvivu, utalala hata lini? Bado usingizi kidogo na blanketi unalivuta. Unajua usingizi wa asubuhi. Wengi wanavuta blanketi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile Jumapili niliwasomea habari ya Luka sura ile ya 7, yule mtumwa, yule mtumishi aliyekuwa mgonjwa mahututi.
Wale wazee wakasema, huyu ametujengea sinagogi, haifai asipone. Neno hili la kuombewa uponyaji linamfaa sana. Lakini walisema ametujengea nini? Sinagogi. Manake ametumia nguvu zake katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Walikuwepo watu kama kina Dorcas ambaye walikufa kabisa, lakini utumishi wao ukakumbukwa. Wale watu wakaanza kumlilia Mungu, wanamletea Petro mtumishi wa Mungu, angalia wale wamama wajane, wengine walileta magauni, wengine walileta vitambaa alivyovishona Dorcas. Angalia aliyoyatenda huyu mtu, angalia utumishi wake, angalia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaonyesha nini ulichokitenda? Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati wa kujisemea na kuna wakati wa kusemewa na wengine. Ezekia alijisemea mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini Dorcas hakupata nafasi ya kujisemea. Ilibidi watu ndio wasimame waseme yale yaliyotendwa na yeye. Kwa sababu tukitumika kwa ajili ya Mungu, kazi zitaonekana na kila mtu, hazitajificha. Mungu ambariki huyu aliyetengenezea madhabahu hapa jamani. Nimeona imependeza. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua nimesema lakini baraka zimeenda. Haleluya. Tutasema nini kwako vile ulivyotumika nyumbani mwa Mungu? Bwana asifiwe. Yule mgonjwa mtumwa yule alikuwa hoi, hakuweza kujisemea. Lakini wazee walikwenda mbele za Yesu wakasema inafaa mtu huyu atendewe neno hili, aponywe, kwa sababu kwetu sisi alikuwa na faida kubwa. Alitumika nyumbani mwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mithali sura ya 20 mstari wa 4.
Mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu.
Bwana asifiwe. Anasema mtu mvivu siku wakati wa baridi hataki kuamka, nalala. Unajua kule kwetu watu wavivu vijijini kule, unajua hii nyumba ni nyumba itakuwa nyumba ya omba omba. Bwana asifiwe. Na nyumba hiyo kama hiyo wanainoti vizuri, hata kuoa wala kuolewa humo hamna, sababu ni nyumba ya watu wavivu wavivu. Amen. Mwambie jirani yako, bidii hutajirisha. Bidii hutajirisha. Bidii hutajirisha. Haleluya. Kuna mambo ambayo tunafanya kwa ajili ya Mungu ni kama tunapoteza, lakini tunajitajirisha. Tunasababisha Mungu atubariki. Amen. Mungu, mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu kwa akili ulizonazo. Mtumikie Mungu kwa nguvu ulizonazo. Mtumikie Mungu kwa mali ulizonazo. Tumika katika maeneo yote. Wala usijihurumie, usijisazie, kwa sababu unawekeza kwa Mungu wako. Haleluya. Na unapotumika, tambua kama unayemtumikia ni Mungu. Haumtumikii mtu au mwanadamu. Ukimtumikia mtu au mwanadamu, thawabu yako umeipata hapa hapa. Huyo mtu atakusifia, ataisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini ukimtumikia Mungu, akiba yako ipo. Unaongeza.
Kwa hiyo ipo gharama katika maisha yako ili uendelee kumcha Mungu maishani. Bwana asifiwe. Hakuna mahali ambapo utasema hapa hakuna gharama. Lazima gharama iwepo. Usipotumia gharama utapata shida. Wale wanawali watano wapumbavu iliwapa shida kwa sababu walipata shida kwa sababu gani? Hawakutaka kuweka gharama yao mapema. Walipokumbuka kwamba imepaswa, wanawaambia wenzao mtugawie mafuta, akasema haya yanatutosha sisi tu, ili na wao wagharimie. Kuna vitu ambavyo huwezi kumwomba mwingine. Mbele za Mungu lazima viwe vya kwako na nguvu yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Hauhitaji hapo nguvu ya baba yako wala mama yako. Hapo huhitaji nguvu ya rafiki yako wala mchungaji wako. Unahitaji wewe mwenyewe kuwa na nguvu zako kuonyesha kwamba napokwenda mbele za Mungu, Mungu akuhesabie haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo gharama zipo, tusiwe wavivu kujitoa. Lazima tujitoe kwa Mungu wetu, kwa sababu tunamjua Mungu tunayemtumikia. Na kwa sababu tunajua tunayemtumikia, basi tunapaswa kumtumikia kwa akili zetu, kwa nguvu zetu. Amen. Sawa sawa na lile neno anasema, mtumikieni Mungu kwa moyo wako, kwa roho yako na kwa mwili, kwa nguvu zako. Haleluya. Tusimame. Ukiwa umesimama, ufunike macho yako, anza kutafakari. Tumelisoma neno la Mungu juu ya kutoa gharama, kujitoa, kugharimia mambo ya kiroho. Jambo hili hakuna anaweza kukufanyia isipokuwa unafanya mwenyewe. Usifurahie mambo ya kiroho yanapokwenda vizuri kwa wengine wanapojitoa. Kuna watu wanawekeza, kuna watu wanakesha kuomba. Inawezekana wewe hujawahi kufika hata siku moja kwenye mkesha, hujawahi kuomba. Utamwonyesha nini Mungu ulichokifanya? Tunahitaji kuwekeza. Hata ndani ya nyumba ya Mungu kuna mambo mengi ya kufanya, mengine mazuri tukiyatazama kwa macho yetu yanapendeza, tena yanampa Mungu utukufu. Lakini mimi nitajiuliza, wapi na mimi nimefanya? Mungu, wapi na mimi nitasema pale nimefanya mimi na kushukuru ulinitumia nikafanyika kuwa chombo nyumbani mwako. Je, niende tu nyumbani mwa Mungu pasipo kutumika? Tunahitaji kutumika nyumbani mwa Bwana. Tunahitaji kutumia akili zetu, nguvu zetu, maarifa tulio nayo. Tunahitaji kujitoa. Yale mambo mawili tunapaswa kuyatafuta. Manake lazima atumie muda wa maombi, muda wa kujifunza neno la Mungu. Lakini hili la tatu, tunahitaji kutoa nguvu zetu, kutoa ujuzi wetu, ili Mungu ainuliwe katika maisha yetu. Kabla sijaomba kwa ajili yako, nihitaji mtu wa muhimu kumwombea asubuhi ya leo. Kama hujaokoka, umeingia kanisani ndio, wewe ni Mkristo ndio, lakini hujatoa maisha yako kwa Bwana, bado upo katika vifungo fulani fulani. Asubuhi ya leo ni njema, ndio maana Mungu amekuleta. Usiondoke nyumbani mwa Bwana pasipo kutengeneza na Mungu. Hebu nyosha mkono wako, wewe ambaye unahitaji kutengeneza na Bwana. Unasema, mimi maisha yangu nahitaji kutengeneza na Yesu Kristo, ili Bwana akija nisiukose ufalme wa Mungu, nisiachwe, nisiakose ya kimungu. Sisi sote ilikuwepo siku moja tulioamua.
Hatukuwepo tu. Watu wengi wanaona aibu kunyosha mkono. Jumapili iliyopita nilisema neno hili hili, hakuna aliyenyosha mkono. Baadaye wawili wakaja kunijia, mchungaji, tunahitaji kuokoka. Nyosha mkono wako, usione aibu. Yesu aweza kuyabadilisha maisha yako. Huwezi kujua kwa nini Mungu amekuleta nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Inawezekana baada ya muda si mrefu utakutana na jambo gumu. Pasipo Mungu hutaweza kushinda. Nyosha mkono wako pale ulipo ili nipate kukuombea. Bwana Yesu aingie katika maisha yako. Mungu akubariki kwa kunyosha mkono huo. Mwingine nyosha mkono wako, usiogope. Yesu anakuhitaji maisha yako. Anajua jambo gumu na baya unaloliendea. Na Mungu anaweza kukuokoa leo ukaliepuka jambo baya ambayo shetani amelikusudia katika maisha yako. Mwingine nyosha mkono wako. Wewe uliyenyosha njoo, Mungu akubariki ili tuombe pamoja nawe. Na wewe uliyebaki njoo. Bwana Yesu ayaponye maisha yako, ayaokoe, ayatengeneze maisha yako. Piga magoti hapa. Ukiwa umefunika kule macho nyuma, tutaomba kwa ajili ya huyu. Hebu funika macho yako. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimejitambua
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi na ninakuhitaji wewe Yesu
mimi ni mwenye dhambi na ninakuhitaji wewe Yesu,
uingie ndani ya moyo wangu.
uingie ndani ya moyo wangu,
Nisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sijazikumbuka.
nisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki, unitakase, unioshe kwa damu yako, futa jina langu
Unitakase, unioshe kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti,
kwenye kitabu cha mauti,
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako tangu sasa.
Niwe mali yako tangu sasa. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya.
Tanyamaza nami nitakuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, sante kwa ajili ya binti huyu aliyepiga magoti mbele za uso wako Mungu. Kwa moyo wake ameamini na kwa kinywa chake amekiri. Nami namweka mbele za uso wako Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti, navunja kila nguvu ya adui, toka shetani katika maisha yake. Nateketeza kila pando la ibilisi, naling'oa kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya adui, nguvu za giza, nguvu za uchawi na ushirikina, mamlaka za kuzimu, madhabahu ya kishetani, naivunja kwa jina la Yesu. Naiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naangusha ngome zako shetani, toka katika maisha yake kwa jina la Yesu, toka katika maisha yake. Takasa nafsi yake, roho na mwili. Bwana Yesu, anza maisha mapya pamoja naye. Funike kwa damu yako Yesu Kristo. Tunze, mlinde, funike. Maadui zake kuanzia sasa wawe maadui zako Mungu uliye mkuu. Atakayemgusa awe amegusa mboni ya jicho lako. Mzingire kwa ulinzi utokao kwako Mfalme. Funike kwa damu yako katika jina la Yesu.